Your Excellency the President of the Republic of Kenya, mawaziri, Waziri Joho, Waziri Mvurya, waziri ndugu yangu wa maji, ma PSS wale wote wako hapa na wakaribisha rasmi Bura constituency. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru sana. Hii ndo mara ya tatu umekuja Bura constituency. Umekuja hapa Nanigi Korakora, ukaenda Bangale na leo uko hapa Nanigi kwa mara ya tatu chini ya miaka 2.5. Hiyo si heshima kwetu watu wa Bura? Your Excellency, ulipofika Bangale umeizindua soko na hiyo soko iko karibu kuisha na nakushukuru kwa hilo. Ya pili, Your Excellency, siku hiyo umetoa amri ya kwamba wakulima wetu mambo ya utozaji ya maji isiende ikaongezwa, na hiyo amri imetumika na imechukuliwa, na nashukuru ofisi yako na nashukuru watu wa NIA. Your Excellency, leo pia umefika hapa na tukaongea pamoja, na yale ambayo tumekuambia yote umesema ya kwamba serikali itaweza kutimiza. Kwa hivyo tunakushukuru sana Your Excellency. Ile ya mwisho ambayo imebaki Your Excellency ni ile deni ya hawa wakulima. Hawa wakulima kuna deni wanadaiwa na AFC na kuna deni ambao wanadaiwa na Equity, na hiyo deni iko takriban milioni 105. Your Excellency, napenda kushukuru kwa yale umetutendea, lakini kwa sababu hawa wakulima wako wote wako katika CRB na hawawezi pata pesa ya kujisaidia, Your Excellency, serikali iweze kuwasaidia. Your Excellency, ya pili ni mambo ambayo tumeongea hapo ambaye najua utaitekeleza ni mambo ya NCPB, National Cereals and Produce Board. Wanapewa pesa milioni ngapi? Milioni 2 peke yake ili waweze kuchukua yale products za hapa Bura. Your Excellency, it is our humble prayer ya kwamba watu wa NCPB waweze kupewa at least pesa ongezewe ifike milioni 15 ili watu wetu wa wakulima hapa waweze kupata soko tayari hapa. Your Excellency, mimi nataka kumalizia hapo. Nataka kumalizia hapo na hapa viongozi wengine wako, mimi nataka kushukuru kwa sababu naelekea kwingine, sitaongezea.
Asante, asante sana.
Mimi najua ni kijana, mimi najua ni kijana yako, nitakutafuta tumalize mambo mengine.
Haya, huyu simba wenu huyu amesema hivi, ngojeni kidogo vijana.
Asante sana.
Ameuliza mambo ya madeni, si ndio? Amesema mko na deni, mlichukua deni mkafanya naye nini? Eh? Ati mimea ilifanya namna gani? Ilibebwa na maji, mkaenda hasara. So mnatakaje? Mnasema serikali iwalipie? Ay, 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 ay. Okay. Haya waziri, wewe waziri, hawa ni watu wetu. Sasa panga, unajua pesa ya serikali haiwezi kufanya tu ikialela. Sasa wewe panga cabinet paper ulete katika baraza la mawaziri, ndio tusaidie hawa wananchi, tuwasaidie na kulipa hiyo deni lao. Sawa sawa. Ili pesa ya serikali ifutiliwe mbali lazima ipelekwe kwenye baraza la mawaziri na vile vile baadaye tupeleke bunge ndio ifutiliwe, ndio muweze kupata mambo hiyo, lakini nimekubali. Sawa sawa.